Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea kushuhudia draw ya klabu bingwa pamoja na shirikisho ambayo inatarajiwa kuchezeshwa siku ya kesho nchini Misri. Draw hiyo ni draw ambayo inahusisha timu za klabu bingwa pamoja na timu za shirikisho. Sasa kwenye draw hiyo timu ambazo zipo kwenye klabu bingwa tunaweza kwanza kuzitaja hapa ni timu ya Al Ahly ambayo ni timu hii ambayo inatoka nchini Misri, na timu ya pili ni ASEC Mimosas ambao wanatoka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, na timu nyingine ni timu ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, na timu nyingine ni Atletico Petro de Luanda ambao wanatoka Angola, na timu nyingine ni TP Mazembe kutoka nchini DRC Congo, na timu nyingine ni Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania pamoja na Esperance Deportive de Tunis ambao wanatoka nchini Tunisia pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young African kutoka nchini Tanzania. Tukiangalia kwenye hizi timu za klabu bingwa ambazo ni nani tumezitaja, timu ambazo zipo kwenye poti yetu tunazungumzia timu ya klabu ya Al Ahly ambayo inatoka nchini Misri pamoja na ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka nchini South Africa pamoja na Petro de Luanda kutoka nchini Angola. Hizi ndio timu ambazo zipo kwenye poti A, kwamba hizi timu haziwezi kukutana kwa namna yoyote ile. Na timu nyingine ni TP Mazembe ambayo wao sasa hili ndio poti B pamoja na Simba Sports Club pamoja na Esperance de Tunis pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Hizi timu zote zinatoka kwenye poti B ambazo nazo haziwezi kukutana, ila pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans hawawezi kukutana na Al Ahly kwa sababu walikuwa kundi moja, na Simba Sports Club na wao hawawezi kukutana na timu ya ASEC Mimosas kwa sababu walikuwa timu moja, na timu nyingine Mamelodi Sundowns kukutana na timu Mazembe na wao haiwezekani, pamoja na Petro de Luanda hawezi kukutana na timu ya Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia. Kwa hiyo Simba uwezekano wa kukutana na timu ambazo zipo kwenye poti A ni timu ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns na Petro de Luanda, huku Dar es Salaam Young African wao na wao pia uwezekano wa kukutana na ASEC Mimosas ni haupo, na wanaweza kukutana na upo uwezekano wa kukutana na ASEC Mimosas pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na Petro de Luanda, ila Al Ahly hawawezi kukutana kabisa kwenye kundi hilo. Sasa kundi lingine ni michuano ya kombe la shirikisho ambayo tunajua mwaka jana klabu ya Dar es Salaam Young Africa waliweza kucheza fainali. Kwenye timu hizo ambazo zimefuzwa tu ya robo finali tunazungumzia USM Alger kutoka nchini Algeria. Hawa ndio mabingwa watetezi ambao waliweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africa msimu uliopita kwenye hatua ya fainali. Timu nyingine ni Zamalek ambayo ni timu pia kutoka nchini Misri. Tunajua Zamalek hawajaweza kushiriki klabu bingwa, nafasi yao ilichukua na Pyramid. Kwa hiyo hii timu nayo ni miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye shirikisho Zamalek. Na timu nyingine ni Dreams kutoka nchini Ghana, timu hii ambayo nayo ipo kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, pamoja na RS Berkane kutoka nchini Morocco, nayo ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho, pamoja na Modern Futures kutoka nchini Egypt, pamoja na timu Abu Salim kutoka nchini Libya, na timu nyingine ni Rivers United ambao na wao wapo kwenye shirikisho kutoka nchini Nigeria, pamoja na Standard Liège kutoka nchini Mali. Tunajua wa Standard Liège hata msimu uliopita waliweza kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi, walikuwa na klabu ya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo tukiangalia angalau kwenye shirikisho timu ambazo zinatoka Uarabuni tunazungumzia USM Alger, Zamalek, tunazungumzia RS Berkane, tunazungumzia Modern Futures, tunazungumzia Abu Salim kutoka nchini Libya. Kwa hiyo ukiangalia angalau kuna uwiano jumla ya timu 1, 2, 3, 4, 5 huku Waarabu wameweza kutawala kiasi chake, lakini timu ambazo zinatoka kwenye nyanda za kawaida ni timu tatu, lakini kwenye klabu bingwa barani Afrika ni timu mbili tu ambazo zinatoka kwa Waarabu ambao ni Al Hilal pamoja na Esperance de Tunisia. Zilizobaki zote zinatokea kanda hizi za kawaida ambazo ni tunaita black, ambazo ni kanda za Afrika za Magharibi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaweza kushiriki. Draw hii inaenda kuchezeshwa siku ya kesho Jumanne tarehe 12. Na tukiangalia taarifa ambayo inazungumza kutoka CAF, the draw will be conducted in Cairo, Egypt starting with CAF Confederation Cup mnamo majira ya saa 8 ya kwa saa za nchini Misri, ikiwa saa za Afrika Mashariki itakuwa ni saa 6, na CAF Champions League will be take on 15 hours ambayo ni kwa majira ya saa ya Misri, lakini kwa East Africa time hiyo itakuwa ni saa 7 mchana. Na maana draw ya Afrika kwa Tanzania watajua timu zao. The time will be participating in the quarter final Total League will be Total Confederation Cup, kwa mujibu hiyo ndo kwa mujibu wa baada ya kuweza kutamatika kwa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna Ambavyo timu tumeweza kuzisoma hapo kwamba draw hiyo ambayo itachezeshwa siku ya kesho, kila timu itaweza kujua mpinzani wake ni nani. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi the Home of Sport ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.